Twizy, kabla sijapotea kwenye dunia hii isiyonitambua, naomba nikuandikie barua hii. Si kwa sababu naweza kuyafuta yote niliyokufanyia, bali kwa sababu moyo wangu umelemewa na mzigo wa hatia. Umenipenda katika hali ambayo sijawahi kupewa. Ulikubali ujinga wangu, ulikubali mimba yangu isiyokuwa ya kwako, na maisha ya mateso niliyokuletea. Badala ya kukujengea nilikuvunja, nilikuumiza kila siku, na bado ulikuwa pale ukinitazama kwa macho ya mtu aliyeshindwa kuacha kupenda. Kila siku ulionyamaza, nikijua moyo wako bado unapiga kelele. Niliona, lakini nilikataa kusikia. Nilitembea na mwanaume mwingine, nikacheka huku nikijua nalia. Nikarekodi aibu yako, nikaruhusu zikufikie. Nilikuua pole pole, lakini uliendelea kunipenda. Leo siwezi kuamka tena na kuendelea kukuharibu. Siwezi kuendelea kuonyesha upande wangu mbaya kila siku. Sijui nitakwenda wapi, sijui nitakuwa nani, lakini najua huwezi kupona nikiwa karibu. Twizy, naomba msamaha kwa kilio chako ulicholia kimya kimya, kwa kila usingizi uliopoteza kwa sababu yangu. Samahani kwa kupoteza furaha yako na moyo wako. Naomba uanze maisha upya. Tafuta mwanamke atakayekupenda kama ulivyonipenda mimi. Usinirudie mimi, mtu aliyogeuza upendo wako kuwa adhabu. Umeniokoa kwa kunikubali, sasa acha nikuokoe kwa kuondoka. Tafadhali endelea kuishi, usiishi kwa kunikumbuka. Najua ulinipenda, lakini nimeshindwa kutunza thamani kama mke wako. Nakutakia maisha mema Twizy, na upate mwanamke atakayekupenda. Mjenge furaha kwenye maisha yenu. Kwa heri Twizy.
Kila mwanzo mzuri una mwisho wenye maana. Huu ni mwanzo wa amani yangu sasa. Mai. Mai. Mai.
Nikiondoka usiniite msaliti. Nimekupa moyo wangu, mwili wangu, na sasa ni maisha mapya tumboni mwangu. Lakini moyo hauwezi kuishi kwenye kivuli cha mwingine.
Hii ndio dunia. Unapopata uhuru, unapoteza kitu kingine cha thamani.
Za saizi kaka.
Salama, vipi hali yako?
Namshukuru Mungu niko poa. Samahani ndugu, unaweza kunitia Mai? Mwambie namsubiri hapa nje.
Bila samani, lakini huyo binti ambaye unamzungumzia mbona hayupo hapa? Na ni muda sasa, karibia mwezi unakatika na siku zake.
Ni muda mrefu sasa, nilisikia tu kuwa anaishi kwa tajiri mmoja hivi.
Ah, vipi kuhusu dada zake? Wako wapi?
Dada zake nasikia wapo kwa shangazi yao. Kama unataka kupajua, nitakupeleka kesho, maana mbali kidogo na mtaani hapa.
Ukitabasamu moyoni unanimaliza, na siwezi kuficha, umeuteka moyo wangu. Oh, wow. Nataka ufahamu kwenye kiota umetua, kama ugonjwa mafua.
Usiondoke Mai, siwezi kulala mwenyewe.
Lakini uko sawa, basi pumzika kwanza, angalau utulize hicho kichwa. Asubuhi tutaongea vizuri. Yaani umefikia hatua mbaya sana Twizy. Kwani umekunywa pombe?
Leo nimejifunza upendo sio lazima uwe wa milele, ila lazima uwe wa kweli.
Mimi nilibaki hapa kwa sababu hiyo. Ukiwa uko sawa, niweze kukutuliza, walau hata kwa ushauri.
Sasa nipo huru kuanza maisha mapya na mwanamke wa kweli aliyebeba hatima ya maisha yangu. Naachilia yote yaliyoniumiza. Kuanzia leo nasahau kabisa.
Mai, uamuzi wako ni mzito sana, lakini unapaswa kujua yule ni baba mtoto wako, atapata tabu sana.
Naogopa, naona kama nikiendelea kukaa pale Naina atazidi kunipiga zaidi na Twizy atakosa raha.
Ukweli ni kama mti, ukikua vibaya hauwezi kunyooka, lakini unapaswa kumwambia Twizy ukweli, ukweli wa moyo wako.
Unamkumbuka Prince?
Prince huyo ex wangu?
Ni huyo huyo alikuwa mpenzi wako zamani, lakini pia ni ex wa Naina, yani mke wa Twizy. Sasa Twizy anaishi na majanga hayo, ndio sababu maisha yake hayana amani, maana ni kama mwanamke wake aliolewa ikiwa moyo wake bado uko nje. Lakini Prince alinifuata na kunipa ujumbe kwa Twizy hadi niliogopa.
Mbona hainiingia akilini? Ina maana Prince atakuwa na kisasi na Twizy? Lakini mbona nilivyomuona bosi wako ni mtu mstaarabu sana. Itakuwa alimuoa Naina ikiwa hajui ukweli kama alikuwa na mahusiano na Prince.
Ngoja kwanza, mbona kama kuna kitu hapa nakipata? Ina maana huu utakuwa mchezo Nimetegewa ili nikae mbali na Twizy, si ndio?
Oh, nakupenda sitokutenda, e Bwana, moyo navyodunda, nikikuona moyo nasema huyu hapa baby. Basi taratibu maya nifikirie, oh my, nikikaa na kuwaza muda wote, oh my, ah, siwezi jidanganya peke yangu, oh my.
Habari yako bosi?
Salama. Vipi?
Safi tu bosi wangu.
Hapa ndani kuna ushahidi wote na maovu yote ya Prince. Naomba ichukue uweze kumpelekea mwanasheria wangu haraka sana.
Usijali bosi wangu, lakini pole kwa yote uliopitia bosi wangu.
Sasa hivi sihitaji chochote kwenye maisha yangu zaidi ya kujua Maya atakuwa yuko wapi, maana nimeshachoka. Haya masuala ya Naina yananipasua sana kichwa. Naanza kujiona kabisa natoka kwenye mstari ambao nilikuwa nimejitengenezea. Kwa hiyo ili niweze kusimama tena, lazima niweze kuanza upya.
Ni kweli bosi, wanasema ukianza upya kila kitu kinaisha, lakini mi nafikiri ni vizuri zaidi kuanza ukurasa mpya wa maisha yako.
Naamini kupitia kuanza nitaweza kusimama na kutengeneza furaha yangu. Nilifanya kosa kubwa sana. Nilijiaminisha kwamba naweza kufanya vitu vibaya vikawa vizuri. Niliamini kwamba naweza nikamchukua Naina na nikaweza kumfanya aweze kuwa mtu mwema. Ndio maana nilimvumilia, lakini changamoto zake zimekuwa ni mbaya sana. Naona kabisa kama nitaendelea hivi, basi nitahatarisha maisha yangu. Kilichopo mezani au kitu ambacho nakikimbilia kwa sasa hivi, Mai. Nimtafute Mai niweze kumrudisha nyumbani.
Bosi, nafikiri sasa hivi itakuwa ni vizuri zaidi ukatuliza kwanza akili yako. Itakuwa ni jambo zuri, itakuwa utapata mwanzo mzuri wa kumtafuta Mai, na ukimpata hakikisha hufanyi tena makosa.
Dunia ishanifunza Abi, naelewa jinsi ya kufanya sasa hivi.
Basi mimi nafikiri ngoja nikuache uendelee kupumzika, ngoja nikakamilishe hili zoezi ambalo umenipa. Basi nikutakia wakati mwema.
Mke wangu, tumefichuliwa. Maskari wanatutafuta.
Unamaanisha Twizy kashajua na ameshachukua hatua kabla yetu?
Tukikaa hapa tutakamatwa. Mke wangu, chukua kila kitu tuondoke hapa. Mke wangu, nisikilize kwa makini. Tukicheza vibaya tutakamatwa. Achana na hivyo vitu, tuondoke. Fanya haraka. Tutajificha mtaa pale chini. Matrida, hakuna atakayetupata, maana sio rahisi Twizy wala askari kujua. Kisha tutaongeza njia nzuri ya kukabiliana na Twizy.
Una uhakika huko tutakuwa salama?
Hakuna sehemu salama kabisa, lakini huko tutakuwa na nafasi ya kupumua angalau.
Sijui kama kesho ipo kwetu, ila natamani leo nishike mkono tuwe pamoja Prince.
Usiogope Matrida, nina njia nzuri ya kumkabili Twizy kwa hapa tulipofikia.
Ha! Umetoa wapi Prince?
Tulia uone nitakapomaliza mchezo.
Malaika wangu, malaika, malaika nakupenda. Malaika, malaika wangu, malaika, silali. Malaika, malaika wangu, malaika.
Blaza, kwa shangazi yake Mai ndo hapo. Na Mai wenyewe ndo yule pale. Ila mimi sitakiwi kuonekana, nionyeshe kama mimi ndo nimekuleta.
Asante sana Mpingo. Nashukuru sana hata kwa hapa ambapo umeweza kunifikisha. Basi tutaonana.
Sawa, hamna shida.
Malaika wangu, malaika, malaika nakupenda.
Shembosi, umekuja hadi hapa?